Genesis 40 verse 23, the word of God says, Pharaoh's chief cupbearer, however, forgot all about Joseph, never giving him another thought.
Haya, Esther 6:3. Tuambia some Esther 6:3. Nani? Niwe Pastor Morris? Niliambia some, basi mtu asome Esther 6:3. Ilikuwa ni Saimo, alikuwa asikizi. Esther 6:3.
The Bible says, and the king said, what honor and dignity hath been done to Mordecai for this? Then said the king's servant that ministered unto him, there is nothing done for him.
Achia hapo. Roho ya kusaulika. Roho ya kusaulika. Haleluya. Roho ya mtu mwingine kuchukua nafasi. Roho ya kukataliwa. Tuliona mtu alikaa pale birikani, ilikuwa ni roho mtu mwingine. Daudi ni kukataliwa. Huyu ni kusaulika. Sikizeni hapa. Kutafsiri ndoto ndio kulikuwa njia ambayo Mungu angeitumia kwa ajili ya kuinua Yusufu. Hiyo ndio njia ambayo Mungu alikuwa ameweka kwa ajili ya kuunganisha Yusufu na Farao. Huo ndio ulikuwa mlango wa Yusufu. Kutafsiri nini? Ndoto ndio ulikuwa mlango utakaotoa Yusufu njela. Haleluya. Na tunaona yule kapmbera, haleluya, wa mfalme anaenda jela. Na ina hakika alikuwa ameenda jela ili wapatane na Yusufu. Alikuwa ameenda jela ili habari za Yusufu sifikie Farao katika jina la Yesu. Na mimi naomba katika jina la Yesu, Mungu aishie milele akuunganishe na mtu ambaye atakaye kupeleka mahali pale unahitajika katika jina la Yesu. Na Mungu akuunganishe na mtu, na Mungu akuunganishe na mtu, sema amen. Na Mungu akuunganishe na mtu, na Mungu akuunganishe na mtu ambaye atakaye kupeleka mahali unahitajika, atakayetaja jina lako mahali unahitajika. Kusudi la hawa kwenda jela ni hili wapatane na Yusufu. Watakapopatana na Yusufu, habari za Yusufu sifikie nani? Farao, katika jina la Yesu. Hiyo ndio ilikuwa kusudi la hawa kwenda jela, kwa sababu wao ndio katika nyumba ya Farao, hawao ndio wanafikia Farao na Yusufu ako jela. Nisikieni katika jina la Yesu. Mungu akitaka kukusaidia atakutumia mtu mahali pale ulipo katika jina la Yesu. Mimi nakwambia ukweli katika jina la Yesu. Mungu akitaka kukusaidia mahali pale huko, Mungu atakuja hapo, atakusaidia hapo katika jina la Yesu. Kama ni Ipizeni, atashuka Ipizeni katika jina la Yesu. Kama ni sokoni, atashuka sokoni katika jina la Yesu. Mahali pale ulipo, Mungu hatashuka. Nisikie. Mungu bila sema, Mungu anaambia yule mfalme aliyekuwa anatishia Yerusalemu, anasema mimi ni nduma mwanadamu, najua kuketi kwako, najua kuingia kwako, najua kuondoka kwako. Hata Daudi anasema nijifiche wapi Bwana? Unajua kuketi kwangu, unajua kuamka kwangu, unajua kulala kwangu, unajua chochote. Wacheni waambie, Mungu anajua kuketi kwako, Mungu anajua kuinuka kwako. Hakuna kitu, mimi nakwambia, hakuna kitu ambacho kilichofichika. Usiulize ni nani ataniona mahali hapa nilipo, ni nani hataniona mahali hapa nilipo, ni nani atanifikia mahali hapa nilipo. Hata kama unauza mboga kule kijijini, Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu, kama ameamua kukuinua, kama ameamua kukuinua humo humo kijijini, atatuma mtu katika jina la Yesu atakayetaja jina lako mahali ambapo unahitajika. Kwa hivyo tunaona Mungu, hawa ambao walikuwa nyumba ya Farao, kusudi la Mungu waende nje ni hili wapatane na Yusufu, hili habari za Yusufu sifikie Farao katika jina la Yesu.
God knows your physical address. God knows my physical address. Hapo hapo Mungu akiamua katika jina la Yesu, mtu atakuja hapo hapo katika jina la Yesu. Hacha kujisumbua. Hallelujah. Sina mtu ananijua Nairobi, sina mtu ananijua wapi, sina mtu ambaye ananijua. Tuacheni hizi story za kama huyu jamaa. Yesu anamwambia, wataka kuponywa? Anaambia sikia Yesu, hizi saa kuachana nazo. Mimi nimekaa hapa that 8 years, sina mtu, sina mtu, sina mtu. Nani ambaye angefikia Yusufu nje? Jela ndiye alikuwa ana mtu kabisa. Kwa jambo la kwanza ametupwa nje kwa sababu ni criminal. It's a criminal. Hallelujah. Ni criminal, amewekelewa ingawa hajakuwa criminal. Nani angemufikia? Nani angemufikia? Nisikie. Tuna Baba wa mbinguni. Anasema hivi, sikieni wanadamu, mkono wangu si mfupi wa kuokoa. Hapana, mkono wa Mungu si mfupi wa kukuokoa. Mkono wa Mungu si mfupi wa kukuondoa katika hiyo hali. Nisikie, umenisikia mwana wa Mungu, umenisikia mwana wa Mungu, umenisikia. Mkono wa Mungu si mfupi, mkono wa Mungu si mfupi wa kutuokoa. Lakini anasema ni dhambi zenu, ni dhambi zenu zinazonitenga na nyinyi katika jina la Yesu. Kama kuna dhambi, tuachane na dhambi katika jina la Yesu. Kama kuna maovu, tuachane na maovu katika jina la Yesu. Tuweni wenye haki, tuweni wateua. Hakuna mahali mkono wa Mungu hauwezi kutufikia. Nisikie, Yusufu alitupwa nje katika makosa ambayo hakuwa ameyatenda. Haleluya. Misri nzima ilijua ni mtu ni mnajisi. Haleluya. Lakini mbele zake Mungu halikuwa sawa sawa, na mkono wa Bwana ulimfikia kule halikokuwa. Sijui mahali uko, sijui ni kitu gani ambacho kimekuweka mahali huko. Wende ikawa umekataliwa ndio umeingia mahali huko. Wende ikawa ulifukuzwa, wende ikawa hukusoma, wende ikawa umekosa kazi, lakini nisikie, haleluya, haleluya, mkono wa Bwana sio mfupi wa kutuokoa kama watu binafsi. Mkono wa Bwana sio mfupi wa kutuokoa kama kanisa. Mkono wa Bwana sio mfupi wa kutuokoa dhidi ya wachawi, wa kutuokoa dhidi ya waganga, wa kutuokoa dhidi ya shetani. Chochote ambacho kimetukandamisha, chochote ambacho kimetufunga, mkono wa Bwana sio mfupi wa kutuokoa. Ila tuangalie, tusiwe na dhambi, tusiwe na maovu katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, mahali pale tuko atatushukia, hata kama ni kwa shimo. Daudi anasema nalimngojea Bwana katika shimo lililojaa utelezi na matope, na Bwana akashuka akanitoa katika hilo shimo. Hilo shimo Bwana atakutoa, hilo shimo Bwana atakutoa, Bwana atakutoa. Shimo lolote lile, mkono wa Bwana sio mfupi katika jina la Yesu. Haleluya. Acha kusumbuka, sina kaka, sina ndugu, sina mjomba, sina huu, sina huu. Mungu Baba wa mbinguni akiamua kukuokoa mahali huko, atakushukia, atakuokoa, atakutoa kwa hiyo shimo katika jina la Yesu. Na Baba wa mbinguni, na Baba wa mbinguni katika jina la Yesu, hashuke kwa hiyo mashimo, atuokoe mashimo ya kifedha katika jina la Yesu. Ulio katika mashimo ya kifedha, Baba wa mbinguni na hashuke atuondoe katika hayo mashimo, mashimo ya madeni. Wewe ambaye humo katika mashimo ya madeni, Baba wa mbinguni ashuke katika jina la Yesu, akutoe katika hilo shimo, njela ya madeni, njela ya maisha magumu katika jina la Yesu. Yoyote hali ambayo huko, Baba wa mbinguni ana uwezo, ana uwezo kikamilifu wa kukuokoa. Na Kristo Yesu anapotangaza mwaka uliokubaliwa kwa njia za Mungu, kwa mkono wa Mungu, Baba wa mbinguni atafanya kitu katika maisha yako na utatoka mahali hapo katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumwaminini Mungu katika jina la Yesu. Tumwaminini Kristo Yesu. Tumtegemeeni Kristo Yesu. Tumwangalieni Kristo Yesu. Tumtumainieni Kristo Yesu. Yeye ni mwaminifu, yeye ni muweza. Hakuna mahali, hakuna shimo, hakuna njela. Hata kama umetupwa baharini, roho yako na nafsi yako, hata kama zimefungwa wapi, hakuna mahali Kristo Yesu hawezi ingia na kukuokoa na kukukomboa katika jina la Yesu. Haimo, hakuna mtu. Haleluya, hakuna mtu, hakuna mchawi, hakuna mganga. Imefika wakati wako wa kukombolewa. Halafu kama mganga kachawi kajifanya kanajua. Si wajifanya basi tuwaone. Ene mwambie wanjaribu yote. Wacha tu niachie hapo nisiingie kwa maneno mengine. Haleluya.
Hivyo tunaona hawa walienda kwa sababu Yusufu, lakini kitu kimoja kilifanyika na Yusufu, kila alikuwa atende ndio kifikie Farao akatenda, lakini Biblia inasema wakasahau. Yusufu akawaambia, sikieni, mtakapoenda kwa Farao mwambieni Farao ya kwamba tumepata mtu kule, mtu wa maana. Farao anaweza kuwa maana kwako, anajua kutafsiri ndoto, anaweza kuwa mshauri kwako. Biblia inasema alipotoka akasahau Yusufu na ikaishia hapo. Haleluya, Bwana asifiwe. Mwingine tunaona ni Mordekai. Mordekai anafanya kitu ambacho Pastor Morris kingemuinua cheo. Hebu nikuulize, hata wewe leo tuseme wewe ni tajiri, maana wewe ni tajiri. Sema mimi ni tajiri. Sema kwa imani, sema mimi ni tajiri. Hata kama unadaiwa, sema mimi ni tajiri. Sema mimi ni tajiri. Biblia inasema Kristo alifanyika masikini, na tujue hii neema, Kristo alifanyika masikini ili sisi tuwe matajiri. Sema mimi ni tajiri. Hata kama una shilingi mbena, sema mimi ni tajiri. Tena tajiri mkubwa. Amini katika jina Yesu. Maneno yangu vile sema, na mtu atakula matunda ya mdomo wake. Sema mimi ni tajiri tena. Wewe ni tajiri katika jina la Yesu. Unaposema hivyo, maneno ya tuchawi ya kusema ufilisike, una cancel. Sema mimi ni tajiri. Sema mimi ni tajiri. Amini wewe ni tajiri. Kama kuna mtu alifanya mazingaombwe wewe maskini, kwisha hiyo imepotea katika jina la Yesu. Hii imefanya nini? Imepotea. Kama mtu alienda kwa uganga ili wewe maskini, amekula nini? Huu. Amekula nini? Huu. Na hasara njoo. Turudie, napenda hiyo. Amekula nini? Huu. Na nini juu yake? Hasara ya mali yake. Pigieni Yesu makofi katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa wewe ni tajiri, tajiri mkubwa, na umepangiwa njama ya kuuliwa, alafu mfanyikazi wako mmoja akwambie na ufanye uchunguzi upate ni ukweli, utafanya nini John? Kama ni wewe, mpatie kipaza sauti. Huyo mtu utamfanyia nini? Utampromote tena, utamweka karibu na wewe, utamfanya security and detail yako. Sasa Mordekai pinasema alisaidia mfalme akampatia siri ya kwamba unataka kuuliwa na watu watatu ambao ni walinda lango, na inquiry of inaitwa Commission of Inquiry ikawekwa, ikathibitika ni ukweli. Haleluya, kweli unataka kuwa mfalme. Mambo ikaishia pale. Mordekai alikuwa watchman, akabaki kuwa watchman. Lakini hili jambo lilistahili limfungulie Mordekai milango ya kupanda, akasaulika. Kitu kimoja katika haya maisha ambacho shetani hutumia ni kitu ambacho kinaitwa kusaulika. Roho ya kusaulika, roho ya kusaulika. Mimi najua katika haya maisha, mimi nakwambia ukweli, lazima wakati mmoja ulipatana na mtu katika haya maisha ambaye anastahili ila ataje jina lako ama akusaidie, lakini ukasaulika. Lakini siku ya leo katika jina la Yesu, hiyo roho ya kusaulika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu inashindwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ama mwenyewe ukafanya kitu katika haya maisha cha kukuinua maisha, haleluya, lakini ukasaulika, ukatenda tendo jema lakini ukasaulika. Nisikie katika jina la Yesu, Mungu atawasaidia katika jina la Yesu, atakutumia mtu. Haleluya. Acheni wapatie shuhuda mbili. Mungu anajua, Mungu anakujua, Mungu anakujua. Mimi nawaambia Mungu anakujua, Mungu anakujua. Kuna rafiki yetu na mke wangu ni marafiki sana, na walikuwa majirani wetu. Siwapi story za watu hatujui. Walikuwa majirani wetu, na mimi huwa nawaambia story na si kwa nini hamshiki. Sikieni hii mambo, hii mambo, hii mambo, hii mambo sina mtu. Hii mambo sina mtu. Pastor Morris, tuachene hiyo mambo. Hii mambo ya kuangalia watu, hii mambo ya kuvunjika moyo, sijulikani, sina hili, sina, achaneni nayo. Mungu anajua mahali uko na atakuja hapo katika jina la Yesu. Mimi wanawaambia story ya mtu ambaye aliokotwa. Yeye mwenyewe anasema, na ni ukweli, aliokotwa kwa dustbin. Nisikie. Alikuwa jirani yetu, mimi namjua, mke wangu anamjua, ni rafiki yetu na amebarikiwa kweli kweli. Lakini ndiye abarikiwe. Nisikieni, alikuwa mgonjwa akapona.
Na alipopona hakuwa na kazi ya kufanya Pastor Morris, hakuwa na pesa ya kuanzisha biashara, hakuwa na mtu ambaye atampeleka kwa kampuni. Bwana asifiwe. Akafikiria ile kitu atafanya, unahisi maplastic na mascrap metal. Akawa kazi yake anaenda mahali takataka zinatupwa. Mnanisikia? Mahali ambapo takataka zinatupwa, anaokota maplastic, anaokota yale mascrap metals, haleluya, anapeleka kuuza kwa wale dealers. Na akaendelea nayo maisha, na ameokoka, na akaendelea nayo maisha. Yeye hana mambo mengi, anashukuru Mungu ana kitu ya kula. Lakini sikieni, siku moja muhindi mmoja mwenye kampuni ya kutengeza simiti na mabati, hata iko hapa Athi River, sitahitaji, anazo Mombasa na siko hapa Athi River. Huyo muhindi mwenye hizo kampuni za kutengeza hizo vitu akawa anapita na gari lake, sio alikuwa anaenda wapi? Kuitwaje kule takataka zilikuwa zinawekwa kabla kuja kwa paki Kibarani, pale Kibarani Mombasa kuna mahali palikuwa panamwagwa takataka panaitwa Kibarani. Na mwili sio alikuwa anaenda wapi? Na akampata pale anaokota takataka. Na akamuita, akapita akarudi na gari lake la Harrier. Akamuita, akamwambia njoo. Akaenda, yeye ajui anaitiwa nini. Akaenda, akamwambia sikia, kuanzia leo usiokote takataka hapa, njoo kwa kampuni yangu, zile machuma zimekuwa rejected, mimi nitakuwa nakupea, unaenda kuuza. Na hivyo ndivyo aliinuka. Leo ni tajiri, ana flati zake, si moja, si mbili, si tatu. Mungu alimtumania wapi? Mapipani. Akamtumia mtu pale, hamjui, Muhindi, naye ni Mwafrika, si wa ukoo. Haleluya. Mapipa ya takataka. Wewe. Mkono wa Bwana si mfupi. Mkono wa Jehova si mfupi. Mkono wa Mungu si mfupi kukuondoa mahali huko. Kuwa na imani katika jina la Yesu. Kuwa na imani. Haleluya. Muombe Bwana. Mwaka uliokubaliwa ukifika katika jina la Yesu, mambo yatabadilika, hali zitabadilika, watu watakuja, watakusaidia katika jina la Yesu. Pasipo wewe kuambia wakusaidie, wenyewe Mungu atatuma watu. Biblia inasema Mungu ni wote wenye mwili. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Haleluya. Hata mwabudu shetani anaweza akakusaidia, hata mchawi anaweza akakusaidia, mradi ameamrishwa na nani? Na Mungu. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Wakati anaambia Yeremia, wewe Yeremia endeni, baada ya miaka 70 mimi nitakuja niwatoe. Tunda anauliza Bwana, itakuwaje? Anamwambia sikia Daudi, sikia Yeremia, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo lisilowezekana. Na ujue ndiye Mungu ni wote wenye mwili. Biblia inasema akainua mfalme anayeitwa nani? Cyrus. Akaondoa nani? Nebukadneza. Akaondoa Nebukadneza, akaondoa Belshaza, wote waliokuwa watesi wa Israeli Mungu akaondoa, akainua wafalme ambao Biblia inasema Mungu akaagiza yule mfalme akaweka ndani ya moyo wake kusaidia nyumba ya Israeli irudi kwao tena na zawadi katika jina la Yesu. Nisikie, Mungu ana uwezo wa kuamurisha mwanadamu yeyote awaye yule akusaidie. Mungu ana uwezo. Angalieni historia ya Mordekai. Biblia inasema baada ya Mordekai, haleluya, nisikie, baada ya Mordekai kuambia Esther wafunge siku 3 waombe kwa ajili ya taifa la Israeli. Biblia inasema walipoanza maombi usiku ule mfalme hakulala, hakupata usingizi. Mungu akafanya mfalme asiwe na usingizi. Biblia inasema akajisikia kwenda kusoma vitabu. Biblia inasema Mungu akamuongoza katika kitabu kimoja ambacho kilikuwa kimeandikwa kumbukumbu ya mambo ambayo yanayotendeka katika ufalme wake, na akasoma kitu kimoja ambacho kilisemekana Mordekai alimsaidia, na Mungu akaweka ndani mwake kama mtu amekusaidia, haleluya, kiasi hiki anastahili afanywe nini? Na akaitana na akauliza, je, kuna kitu chochote kilifanyiwa Mordekai? Akaambiwa hapana. Mfalme akashangaa, ilikuwaje Mordekai hakufanyiwa kitu? Kwa sababu ya roho ya kusaulika. Haleluya. Lakini kwa sababu ya maombi, kwa sababu ya maombi, kwa sababu ya maombi, Haleluya. Mfalme Mungu akachozea mfalme na akamtuma kwa vitabu ya kumbukumbu, kwa sababu kuna mtu wakati wake wa kukumbukwa umefika katika jina la Yesu. Kwa sababu kuna mtu wa kukumbukwa wakati wake umefika katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, na sababisha mtu wakati wake wa kukumbukwa katika jina la Yesu. Wakati wako wa kukumbukwa na Baba wa mbinguni alete wakati wa kukumbukwa katika jina la Yesu. Watu ambao alileta katika maisha yako, watu ambao alikukutanisha nao katika maisha yako, ili wawe destiny connector kama vile Mungu aishivyo katika jina la Yesu. Wakukumbuke, wakukumbuke, wakukumbuke katika jina la Yesu. Haleluya. Wakose usingizi. Mfalme angepata usingizi kwa sababu kuna mtu ambaye majira yake yamefika, kuna mtu ambaye wakati wake umefika. Haleluya. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wanaostahili kunikumbuka, wanaostahili kunikumbuka, wakose usingizi, wakose usingizi, wakose amani, wanikumbuke, wanitafute, waniingize mahali pale nastahili kuwa, nastahili kuwa katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu asiwape amani, asiwape usingizi katika jina la Yesu. Wakukumbuke. Kama kuna mtu ambaye alistahili kukuingiza mahali katika jina la Yesu, kukusaidia mahali, kukutaja mahali, asipate usingizi, asipate amani katika jina la Yesu. Kama kuna kitu ndani mwake asumbuke, akutafute katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Nakumbuka sijui ni Vini, sijui ni Mbena. Haleluya. Haleluya. Tulienda mahali kuombea mwanaume mmoja, maana alikuwa amekata tamaa na maisha na ni msomi, kazi ametafuta zimekataa, na tukamwombea, mwambia kuanzia sasa utapata kazi. Hakuamini, sisi tukamwacha tukaenda zetu. Lakini baada ya mwezi mmoja kapigiwa simu nikaambiwa amepata kazi. Lakini sikia, njia aliyopata nayo kazi Pastor Morris ndio inashangaza. Si kazi, ni ile njia aliyopata nayo kazi. Maana alikuwa amefika mahali hata ameacha kuapply. Kwa hiyo kuna mahali mtu anafikanga hata anaacha kuapply kazi. Maana una apply sasa unaona umeapply rimu nzima imeisha ya makaratasi ulio apply. Unajua kitambo ilikuwa ni kuandika barua ya mkono. Sisi siku hizi unaenda una type kwa email, unatuma kwa email. Siku zile zilikuwa physical letter unaituma. Sasa alikuwa ameacha. Haleluya. Maana anasema rimu imeisha, full scope imeisha. Kuna mmoja alionyesha full scope za kitambo imeisha, alituma ikaisha, hajaichukuliwa hata moja. Rimu yote hakuna hata moja. Na tukaomba. Kile kilishangaza ni bila alipopata kazi. Maana alipigiwa simu akaambiwa hii ni kampuni fulani ya engineering na sijui ni nani alikuwa anaangalia mafaili zile zimetumwa za kuitisha barua. Barua aliyotumwa miaka 4, miaka ngapi wa Morris? Miaka ngapi? Miaka ngapi? Miaka 4. Barua ya miaka 4 ndiyo aliitiwa nayo kazi. Walikuwa wanapangusa pangusa, si walikuwa wanahamisha, si walikuwa wanafanya nini? Wakaona file, akasikia afungue, akasikia afungue, akasikia afungue. Sema katika jina la Yesu, na faili yangu iliyosaulika, iliyostahili kunipatia kazi, ipatikane, ifunguliwe, ifunguliwe, ifunguliwe. Aliyeketia mahali akwende katika jina la Yesu. Faili ifunguliwe na uitwe katika jina la Yesu. Haleluya. Haya mambo yanawezekana. Mwaminini Kristo, mwaminini Yesu, mwaminini Kristo, mwaminini Yesu, mwaminini Kristo, mwaminini Yesu katika jina la Yesu. Haya mambo yanawezekana katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haya mambo yanawezekana katika jina la Yesu na damu takatifu yake Kristo Yesu mwana wa Mungu. Kwa hivyo akaitwa kazi. Akaitwa. Haleluya. Miaka ngapi? Miaka 4. Bwana asifiwe. Haya ndiyo mambo Mungu awezaye kuyatenda katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Sikukumbukwa leo tusomewe Exodus 2:24. Tuliambia some Exodus 2 24.
The Bible says, Exodus chapter 2 verse
24. Alafu Isaia 61 2 and 3 tunapoingia katika maombi katika jina la Yesu.
God heard their groaning, and he remembered his covenant with Abraham, with Isaac, and with Jacob. So God looked on the Israelites and was concerned about them.
Yes. Biblia inasema, nipungie mkono. Biblia inasema hawa wana wa Israeli walipoteseka walimulilia Bwana. Tena inasema si kilio hivi hivi. Kunguruni inaitwaje kwa Kiswahili? Guruni. Kiswahili hata mimi sijui. Guruni kwa Kiswahili sijui. Yale maombi, nani Mswahili atusaidie? John, guruni kwa Kiswahili nini? Haina neno. Hiyo ni kunguruni. Hata nyinyi muende mjue. Hallelujah. Mnataka nyinyi muende mjue. Bwana asifiwe. Walinguruni. Na Biblia inasema na Mungu akasikia maombi ya kuomboleza, maombi yanayotoka ndani ya roho yako, ndani ya tumbo, maombi kama yale ya Hana, kwa sababu inasema Hana alinguruni, hakuweza kunena, lakini machozi, maombi unaomba hata maneno haitoki, ni machozi tu, ni machozi tu, ni machozi tu.
Inasema ni kuugua.
Yes, asante. Very good. Maombi ya kuugua. Mke wangu nguruni ni kuugua, si ndio? Mke wangu ni mzungu sasa. Yeye na Pastor Morris ni mzungu, ndiye ananifundishanga kizungu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Maombi ya kuugua. Biblia inasema na wana wa Israeli walipougua, Biblia inasema wakaugua na ikagusa Mungu. Na Biblia inasema na Mungu naye akakumbuka agano lake na nani? Na Abrahamu na Isaka na Yakobo. Na Biblia inasema in God concerned. Concerned nini kwa Kiswahili? Sasa Pastor Morris, concerned. And God concerned. Being concerned nini kwa Kiswahili? Kugusika. Kuhusika. Sasa kuna sasa unatusaidia Kiswahili, usipotee tena. Yule unanisaidia Kiswahili. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mungu akahusika, akagusika na wana wa Israeli kwa sababu walilia maombi ya kuugua. Nisikie. Katika haya maisha, katika hali za kimaisha, nisikie katika jina la Yesu. Kama hali fulani haikupendezi, haikufurahishi, usikae hapo katika jina la Yesu. Usikae hapo. Ugua, omba maombi ya kuugua, ya kuugua. Biblia inasema hayo maombi ya kuugua yanagusa Mungu and get concern. Biblia inasema walipokuwa get concern, Biblia inasema na Mungu akaa. Hallelujah. Akawatumia mkombozi. Nimesoma katika Biblia si mara moja, si mara mbili. Na Biblia inasema na Israeli walipoteswa wakaugua mbele zake Bwana. Biblia inasema na Mungu akawainulia mwokozi, na Mungu akawainulia mwokozi. Nisikie, huenda ikawa hakuna mtu ambaye alitumwa kwako akakusaulika, lakini nisikie, maombi ya kuugua ambayo ni ya kuugua au komi, maombi yanayotoka ndani ya moyo wako unayougua mbele zake Bwana, haya maombi yanagusa Bwana. Na mara mingi katika Biblia inasema Israeli walipoomba maombi kama hayo, na Mungu akawainulia mwokozi, na Mungu akawainulia mwokozi. Biblia inasema na Mungu akawainulia mwokozi. Nisikie, maombi kama haya yanafanya Mungu akuinulie mwokozi katika jina la Yesu. Nina hakika yule jamaa kutembelewa kibarani alikuwa pale anaomba maombi ya kuugua. Yeyote anayeomba maombi ya kuugua, Mungu anamuinulia mwokozi, Mungu anamuinulia mwokozi. Nisikieni kanisa katika jina la Yesu. Tuacheni haya maisha ya kuridhika na mambo hayako sawa sawa. Mimi nashangaa katika jina la Yesu. Huyo alikuwa anaangalia mhubiri moja, mtanisamehe. Watu wanasema ni controversial, lakini mimi nampenda, ana controversy zake. Hallelujah. Maana yeye ni mkweli. Aliita watu. Akasema wenye mahitaji njooni hapa. Hakuna aliyetokea. Na akawaangalia.
Akaona viatu ni za mtumba, nguo ni za mtumba, na akawaambia, ng'ombe hizi mmevaa mtumba na mnasema hamna mahitaji. Mimi sijaita mtu ng'ombe, ni yeye alisema. Haleluya. Mnavaa mtumba na mnasema hamna mahitaji. Haleluya. Usikae hayo maisha ya kutosheleka. Haleluya. Na mambo ni mabaya. Unalala saa 3, unaamka saa 1. Haleluya. Unakula sapa, unakula lunch, unakula kila saa, na chakula yenyewe ni ya ndeni. Acha katika jina la Yesu. Acha katika jina la Yesu. Omba maombi ya kuugua, Mungu atakuinulia mkombozi. Na Biblia inasema na Mungu akakumbuka Israeli, na Mungu akakumbuka Mordekai, na Mungu akakumbuka. Baada ya maombi ya kuomboleza, hata tunapozungumzia mwaka uliokubalika, lazima maombi ya kuugua. Mungu atakumbuka agano lake, Mungu atakumbuka mapenzi yake, Mungu atakumbuka kusudi lake. Na nakuambia Mungu hatakuinulia mkombozi, Mungu hatakuinulia mwokozi. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo hasiloliweza Baba wa mbinguni. Mimi nawaambia, anaweza tembelea Rais Ruto na akamwambia, sikia Ruto, enda mahali fulani utafute kijana fulani na uajiri kazi. Wewe sio mnachukulianga Mungu namna gani? Ati lazima mtu akutaje kwa rais? Nani? Nani alitaja Mordekai kwa mfalme? Nani? Ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Anasema yeye ni Mungu ambaye roho ya mfalme iko mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Anasema mimi Mungu, roho ya mfalme iko mikononi mwangu, roho ya mtawala iko mikononi mwangu, roho ya gavana iko mikononi mwa Mungu, roho ya MP iko mikononi mwa Mungu. Hata kama ni mwabudu shetani, bado roho yake iko mikononi mwa Mungu. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo asiloliweza katika jina la Yesu. Na Baba yetu aliye juu mbinguni, kila mmoja wetu katika jina la Yesu hamuinulie Mwokozi, hamuinulie mkombozi wa kumtoa mahali yuko katika jina la Yesu. Atakayetumika kukutoa katika hiyo hali, atakayetumika kukutoa mahali pale umekwama katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Nisikieni, Paulo anasema hivi, Injili tunayohubiri, nisikieni, injili tunayohubiri, injili tunayohubiri. Paulo anasema si maneno ya hekima, bali ni uweza na nguvu katika Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Tumwamini Bwana, tuone uwezo wa injili. Tumwamini Bwana, tuone nguvu za injili. Nguvu za injili ni gani? Ni kubadilisha maisha yenu, ni kubadilisha hali zenu katika jina la Yesu. Haleluya. Kama Mungu tunayemwabudu hana uwezo wa kubadilisha hali zetu, basi tuachaneni naye katika jina la Yesu. Haleluya. Kama ana uwezo wa kubadilisha hali yako, kama ana uwezo wa kubadilisha maisha yako, tuachaneni naye. Kwani kanisa ni nini? Nisikieni, kanisa si kurukaruka. Umesikia? Wewe umesikia? Hatuji hapa kurukaruka tutoe jasho. Hatuji hapa kupiga piga makofi. Hapana, tumekuja hapa maisha yetu yabadilike kwa utukufu wa nani? Wa Mungu katika jina la Yesu. Otiende. Tuko hapa kudhihirisha uwezo wa Bwana. Tuko hapa kudhihirisha nguvu za Mungu. Tuko hapa kudhihirisha nguvu za Injili katika jina la Yesu. Mimi siko hapa kurukaruka. Hapana. Siko hapa kulialia. Hapana. Hapana. Sio kitu imenileta hapa. Ni kudhihirisha uwezo na nguvu na utukufu wa Mungu na uwezo na ukuu wa Mungu katika jina la Yesu. Ukuu wa Mungu umo katika kurukaruka kwingi. Kurukaruka kwingi ni sawa sawa. Turukie Bwana, tumfanyie ibada. Haimo katika makelele mingi, hapana. Kelele mingi ni mzuri. Bila sema tufanyie Bwana kelele za shangwe. Haleluya. Ni mzuri. Lakini pamoja na hayo maisha yetu yabadilike. Pamoja na hayo hali zetu zibadilike kwa utukufu wake Jehova katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Na Biblia inasema tutakapougua sasa mwaka uliokubalika, Isaiah 61:2 and 3, kuna mambo ambayo mwaka uliokubalika yanapokuja yanafanyika. Kitu cha kwanza ni kibali. Yesu akitangaza mwaka uliokubalika njoo, utapata kibali.
Mimi nakwambia, hey, nyinyi hamjui uwezo wa Mungu. Acha nikwambie John. Acha niwape story moja. Mimi nimeona mambo mengi. Kuna kijana moja namjua. Mke wangu anamjua. Si kijana, ni mzee. Maana ni mtu wa rika yetu. Hallelujah. Pastor Morris alikuwa anafanya biashara ya kumburuka magari. Wale mburuka wa magari. Gari si yako, lakini unaenda kwa showroom, unapeleka mtu, unamuuzia, muhindi anakupa 10,000, 20,000. Na siku moja mtu mmoja akatoka hapa Nairobi, hata ni rafiki yangu. Akatoka wapi? Walikuwa wanajuana. Bwana asifiwe. Akatoka hapa Nairobi na akaenda wakaketi, akampatia milioni 2, akamwambia fanyisha hizi kazi tu tunagawanya faida. Bwana asifiwe. Si wa ukoo, si wa kabila moja. John, mwaminini Mungu. Unaweza patana mtu. Kuna watu hawana pesa, hawana mahali pa kupeleka pesa. Siko kwa account, hawana mahali pa kupeleka. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Hakuunganisha na watu kama hao katika jina la Yesu. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kibali. Unapata kibali ambacho hukustahili kuwa nacho. Mwaka uliokubalika uleta kibali katika jina la Yesu. Kitu cha pili, mwaka uliokubalika unafanya pia Mungu alipishe kisasi. Alipokumbuka wana wa Israeli mahali, nisikie, nipungieni mkono. Na wacheni waambie, na wachawi wanisikie. Wacha niwapase. Wachawi semeni oe. Si nyinyi wanasikia. Na kama ni mchawi uko hapa sema oe pia. Hallelujah. Mnacheka, I'm very serious. Kama ni mchawi uko hapa sema oi. Wachawi semeni oi. Wacheni waambie, mtu anayeugua mbele zake Mungu na ni mwana wa Mungu, tafadhali huo ni moto wa kuotea mbali. Wanadamu wanisikie. Mtu anayejua kuugua maombi ya kuugua mbele zake Bwana, huyo mtu ni moto wa kuotea mbali. Narudia tena, mtu ambaye anayejua maombi ya kuugua mbele zake Bwana, huyo mtu ni moto wa kuotea mbali. Maana ukisoma Biblia, Pastor Morris, watu wote walioteswa na wakaugua mbele zake Bwana, na Biblia inasema Mungu alipowakumbuka, pale Biblia inavyosema baada ya Yesu kutangaza mwaka uliokubalika, anasema pia na kisasi cha Mungu. Kisasi kwa nani? Waliokuwa wanamtesa. Soma Biblia. Yeyote aliyelilia Mungu kwa sababu ya mateso, mtesi wake Mungu hakumwacha. Soma Biblia. Mungu hakumwacha huyo mtesi. Nisikie, kama kanisa tuombeni maombi ya kuugua mbele zake Bwana juu ya hawa wachawi wanaofanya fanya mazingaumbwe pale nyuma, wanaofanya fanya mazingaumbwe hapa kwa stairs, wanaofanya mazingaumbwe kule chini, kule barabarani, mahali popote wanaokwenda kwa kaganga kanito, muende huko wote, ugueni katika jina la Yesu. Ugueni. Ani ugua. Maombi ya kuugua saa 9, saa 7 usiku, piga magoti, ugua, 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 ugua. Mimi nakwambia muda usio kuwa mrefu, kile Mungu atasema atafanya, watabaki wakiwa wanaona ni story. Hallelujah. Kwa hivyo anapotangaza mwaka uliokubalika, Yesu anasema na kisasi. Tusome, kwani mimi ndio nasema? Tusomee Isaia 62 mstari wa 2 kwa Kiswahili. Napopewa maji. Kwa sababu fikiri mimi nasema story zangu. Acha niwaambie, sisi wana wa Mungu, ni sisi hatujamjua Mungu, hatujajua kumwendea Mungu. Ni wewe hujajua Mungu, hujajua kumwendea Mungu. Ndio sababu umekaliwa. 62 61 verse 2 tusomewe.
To proclaim the year of the Lord's favor and the day of vengeance of our God.
Yes, the day of vengeance. Anapotangaza kibali juu yako kinafuatana na kulipisha kisasi. Wote mimi nakwambia Pastor Morris, hakuna aliyelilia Bwana. Mungu akaleta ukombozi na Mungu akakataa kuadhibu aliyekuwa anamtesa. Kwa hivyo wale ambao mtu anayejua kuomba, mtu anayejua kuugua, haya wewe jua kuomba, jua kuugua mbele zake Bwana. Mimi nakwambia hawa chawi na hawa hapa, maana mimi najua hiyo na nimeanza hiyo. Ngojeni. Mtaona. Mtaona. Maana hiyo nimeanza, si wanagani. Hiyo maombi ya kuugua nimeanza. Maana nimeona hawasikii, nimewahurumia siku nyingi hawasikii. Unahurumia tu mtu penyewe hatujihurumii. Unacheka. Unahurumia tu mtu ambao hatujihurumii. Acha niwaambie ukweli. Nawaambia nikiwa mbele zake Bwana. Mimi najua kile maombi yangu yanaweza fanya. Na yale maombi naomba hapa ni madogo sana. Maombi ya lisali moja ni kidogo sana. Watu wasiseme naomba. Hakuna maombi. Lisali moja ni maombi kidogo sana. John, maombi ya lisali moja ni la mtu aliyeokoka jana. Lakini nimeamua, maana hurumia tu mtu ambacho hatujihurumii. Unahurumia watu ambao hawajihurumii. Watu ambao hawajihurumii kabisa. Watu ambao wamejawa kiburi. Unahurumia watu ambao wamejawa kiburi, wamejawa ubambe. Wanafikiria wanaweza shindana na kanisa. Wanafikiria wanaweza shindana na Mungu. Hata Mungu anasema ole wake, ole wake anayeshindana na muumba wake. Ole wake. Wacha wanisikie, ole wao, ole wao, wachawi, tuchawi, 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 ole wenu. Ole wenu. Ole wenu. Na mimi nimeamua, nimeacha kuwahurumia katika jina la Yesu. Naanza maombi ya kuugua, na waombe yao ya kuugua kwa shetani. Wafanye kile kitu wanataka. Lakini acheni niwaambie, nawaambie nikiwa mbele zake Bwana, haitaenda muda mrefu hamjasikia watu wameanza kuanguka anguka hapa kama mende zimepigiwa ndawa. Hey, mimi nawaambia, nawaambia, sikieni. Wacha hivyo wanajaribu kutuma turoto mauti hapa. To ujinga ujinga. To upusi upusi. Mtu anaenda hapa wote kwa kaganga kachawi kamwenda ati mimi nifiliwe. Mkiwaona waambieni watafuta lingine la kufanya. Mtu anavunja vunja sui nasi sui nini ati mtu akufia hapa kanisani. Mtu anapiga ati anapiga simu baharini. Anaweka kinaitwaje kile Pastor Morris? Sile shero za baharini. Upusi mtupu, mtu mzima anaweka shera hapa kwa sikio. Ati ni simu anapiga baharini. Ati hilo kanisa lishughulikiwe. Kanisa la nani? La Yesu Otongore. Oh. Ama la Jehova Wanyonyi. Unless kama simjui Mungu. Unless kama sina Yesu. Na mimi nasema kama hakika nina Yesu hawatafaulu. Kama sina Yesu watafaulu. Kama hakika Roho Mtakatifu moto lao uko nasi, Mungu ako nasi, hawatafaulu. Lakini kama Mungu hayuko nasi watafaulu. Haleluya. Mwaka wa kukubaliwa, pia mwaka wa kulipiza kisasi. Ole wake anayeshindana muumba wake, na anayeshindana kanisa anashindana muumba wake. Mimi wasikie ubambe wao hivi karibuni watajua walikuwa hawajui. Naendelea, wacha nisikae hapo sana. Kitu kingine ni faraja. Mwaka uliokubaliwa kwanza kibali, kulipiza kisasi, alafu inasema faraja. Mungu anakufariji kilio ulicholia. Haleluya. Acha niwaambie, Mungu anapokutembelea wakati ambapo ulikuwa umeteswa na Mungu anakukumbuka. Uzuri wa Mungu chairman ni kwamba Mungu huja na faraja. Mungu anafanya mambo ambayo yatakao kufariji, mambo ambayo yatakayofuta machozi. Hebu soma mstari wa 3 usikie mahali ambapo inataja faraja. Mtachelewa lakini ina neno. Nataka hii mambo nimalize leo. Mwezi ujao tuanze mambo mengine, lakini bado kuhusu Kristo Yesu.
Endelea Pastor Morris.
To comfort all who mourn and provide for those who grieve in Zion, to bestow on them a crown of beauty instead of ashes.
To comfort those who Yani wanaolia, wanaoomboleza, Biblia inasema Mungu awapatie faraja.
mourn.
Maombolezo yote katika haya maisha, sijui yametoka wapi, labda ya umasikini, labda ya kukataliwa, labda ya magonjwa. Mungu akitangaza mwaka uliokubaliwa, anapolipisha kwa adui, na wewe pia anakufariji katika jina la Yesu. Ayubu, angalieni kisa cha Ayubu katika jina la Yesu. Biblia inasema na Mungu akakumbuka nani? Ayubu. Mwisho wake ukabarikiwa kuliko mwanzo wake. Ayubu alipoteza watoto, lakini Biblia inasema badala ya binti 4 akapewa binti 8, tena warembo kuliko wale wa kwanza. Mungu akamfuta machozi na Ayubu akasema, sasa nilikuwa nakusikia, sasa nimekuona katika jina la Yesu. Mwaka uliokubaliwa ukitangazwa maishani mwako, hautakuwa mtu wa kusikia Mungu na wengine hamu kumsoma katika Biblia. Utakuwa Mungu unayemuona na macho kama Ayubu katika jina la Yesu. Na kama vile Mungu aishivyo na wafariji katika jina la Yesu. Mungu atufariji, akufariji kilio, akufariji machozi, maana Mungu hufanya hivyo. Haleluya. Mungu tunayeabudu ako hai, hajakufa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na kitu kingine, anakurembesha mahali ulikuwa umepakwa majivu, kile kilikuwa kinafanya ukataliwe. Biblia inasema Mungu anaondoa hayo majivu, anakuweka uzuri. Beauty ni uzuri ama ni Aseko? Beauty ni John urembo. Wanakufanya mrembo. Mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa. Biblia inasema Mungu anapokumbuka sasa ndiye anakufanya uitwe na nani? Na watu, mti uliopandwa na Bwana kwa ajili ya haki. Si wewe unayejiita, ni watu wanaoangalia wanasema hapana, hiki ni kidole cha Bwana, huu ni mkono wa Bwana, hii ni kazi ya Mungu katika jina la Yesu. Na waombea tusimame katika jina la Yesu. Tufike mahali katika jina la Yesu wachawi watasema kama wale wa Farao, hiki ni kidole cha Bwana. Haleluya. Wale wachawi wa Farao ilifika mahali wakaambia Farao, sikia wewe Farao, hiki ni kidole cha Bwana, usitusumbue wewe. Wali give up. John, wachawi wa Farao ilifika mahali waka give up, wakasema hiki ni kidole cha Bwana. Na katika jina la Yesu, na hata sisi hapa wafike mahali waseme hapana, hiki ni kidole cha Bwana, huu ni kidole cha Bwana katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaomba Bwana katika jina la Yesu unitangazie mwaka uliokubalika, uliokubalika katika jina la Yesu. Inua mkono wako niombe. Baba, katika jina la Yesu, ni wewe Roho Mtakatifu ulioniagiza kufundisha mambo haya, ni wewe uliyeniagiza kuomba Bwana dhidi ya mambo haya. Ukaniambia Bwana niombe kinyume na roho inayoleta abortion na roho ambayo inayoleta miscarriage. Baba, wiki iliyopita tuliomba kinyume na hiyo roho, hata wa leo Bwana tunaomba kinyume na hiyo roho, kila roho ya shetani, kila roho ya kuzimu katika jina la Yesu ambayo inaleta abortion ya ndoto zetu, ya biashara zetu, miscarriage ya chochote chetu, Baba tunaikemea na tunaiondoa katika jina la Yesu katika huduma hii kuanzia leo. Baba wa mbinguni, kama kuhani wako na kwa damu ya Yesu, kama makuhani wako na kwa damu ya Yesu, kila roho iletao miscarriage, kila roho iletao abortion Bwana, za ndoto za chochote kile kabla ya wakati wake wa kuzaliwa, Baba tunakikemea, tunakiondosha, hakimo katika huduma hii tena kuanzia leo hata milele katika jina la Yesu. Kama ulivyosema Bwana, je, huwezi leta utungu wakati wa kuzaliwa? Na Bwana tusae upepo kuanzia sasa, ndoto zetu zitazaliwa, biashara zetu zitazaliwa, ndoa zetu, Kila kitu chetu ambacho Bwana umeweka ndani mwetu, haleluya, kila kitu ambacho umeweka ndani mwetu kitazaliwa Bwana tena kwa wakati, katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Ukaniagiza Bwana tuombe kinyume na roho ya kukataliwa katika jina la Yesu na roho ya kusahaulika kama kuhani wako na kwa damu ya Yesu mchana wa leo katika jina la Yesu, kila roho ya kukataliwa katika huduma hii kwa watu hawa na yeyote Bwana atakaye kuja hapa katika jina la Yesu, kuanzia leo Baba wa mbinguni, kama kuhani wako Yesu mwana wa Mungu, mdomo wangu ndio mdomo wako, mikono yangu ndio mikono yako, miguu yangu ndio miguu yako, sauti yangu ndio sauti yako. Roho Mtakatifu, hivyo ndivyo ilivyo. Na kuanzia leo katika jina la Yesu ninakemea kila roho ya kukataliwa, chochote kile ambacho kimeisababisha Baba kimeshindwa, Baba kimeshindwa. Hizo nguvu za giza mahali popote zinatoka Bwana, zimeshindwa, zimeshindwa, zimeshindwa katika jina la Yesu. Roho Bwana ya kusahaulika imeshindwa, imeshindwa katika jina la Yesu. Kuanzia leo Bwana ninatangaza mwaka uliokubalika kwa huduma hii Bwana, ninatangaza siku iliyokubalika kwa huduma hii Bwana katika jina la Yesu. Baba, roho ya mtu mwingine kuchukua nafasi yetu pia tunaiondoa katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, hata washirika wetu hawataenda kwingine, hata biashara zetu, hata kazi zetu, hakuna cha kwetu kitaenda mahali pengine, bali Bwana kitakuja kwetu, kitakuja kwetu katika jina la Yesu. Hivyo Baba, tunatangaza mwaka uliokubalika kwa kila mmoja wetu, majira yaliyokubalika kwa kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Na Baba, tunaomba katika jina la Yesu na tunatangaza katika jina la Yesu mwaka uliokubalika, tupate kibali katika jina la Yesu, ulipizaji Bwana wa kisasi wako, tupate faraja, tupate urembo, mafuta ya furaha, vazi la sifa. Hili Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, tuite miti ambayo iliyopandwa na Baba wa mbinguni kwa ajili Bwana ya utukufu wako. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, imarisha huduma hii, imarisha kanisa hili, imarisha watu hawa Baba wa mbinguni, waimarishe Bwana, wajenge Jehova, waondolee Bwana maisha ya kung'ang'ana. Baba, ninaomba roho ya kung'ang'ana kimaisha, roho ya kung'ang'ana kimaisha, ewe roho ya kung'ang'ana kimaisha, ninakukemea, ninakukemea, ninakukemea. Ewe roho ya madeni, ninakukemea. Maisha magumu, ninayakemea, ninayakemea, ninayakemea. Hiyo roho chafu ya uganga na uchawi ninaikemea, ya lahana ninaikemea, haina nafasi mahali hapa, haina nafasi, haina nafasi, haina nafasi katika jina la Yesu. Hayo maroho ya kuleta kufunika ya giza Bwana, ya baharini, hayana nafasi, hayana nafasi mahali hapa katika jina la Yesu. Baba Mungu, naomba katika jina la Yesu, uliyekumbuka Mordekai, uliyekumbuka Israeli, uliyekumbuka Hana, na sisi Bwana kama watu binafsi katika jina la Yesu, na kama huduma Bwana, na kama eneo Bwana, tukumbuke Bwana, tukumbuke Yesu, tukumbuke Bwana, tukumbuke siku ya leo katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Ni asante Bwana kwa ajili ya watu hawa, asante Bwana kwa ajili ya huduma hii, maana kuanzia sasa ni wakati wetu, ni majira yetu ya kila mmoja wetu ya kukubaliwa Bwana. Njia zitafunguka, milango itafunguka, biashara zitakuja, pesa zitakuja, wateja watakuja, Wakristo watakuja, wokovu watakuja, kila kitu chetu Baba kitakuja, utakileta Bwana kwa wakati huu. Chochote ambacho ni chetu na majira yake yamefika Bwana, kinakuja Bwana, kinakuja Bwana katika jina la Yesu na damu takatifu yake Kristo Yesu mwana wa Mungu. Nafunika wa watu na damu ya Yesu, na wafunika Bwana. I plead for the blood of Jesus over these people. I plead for the blood of Jesus over this ministry. I plead for your mercy over these people. I plead for your mercy over this ministry. I plead for thy blood over this area. I plead for the blood and I plead for thy mercy in the mighty name of Jesus. Asante Bwana, asante Mungu, katika jina la Yesu tunaomba, amen. Na tufanye ombi lingine moja katika jina la Yesu. Sema nyuma yangu, sema imeandikwa. Katika sema kwa sauti, sema imeandikwa katika kitabu cha Mhubiri 6:10, imeandikwa mwanadamu Awe chochote tangia zamani iliamuliwa atakuwa mwanadamu, wala atashindana na mwenye uwezo, wala atashindana na Mungu. Sema nyuma yangu, sema makuhani wa kishetani ambao ni wanadamu wanaotuma maroho ya mauti mahali hapa, wanaotuma maroho ya mauti, hilo neno litimie kwao katika jina la Yesu, ya kwamba wao ni wanadamu, hawatashindana na mwenye uwezo ambaye ni Mungu anayepea mwanadamu uhai na uzima. Sema kwa hiyo ya mauti, ya uganga, ya uchawi iliyotumwa kwetu na kwa wetu kama kanisa, kama makuhani wa Mungu, tunasema hiyo roho imba kifae, imba kifae, imba kifae katika jina la Yesu. Sema amen. Bwana asifiwe. Weka hiyo simu kando. Kuna watu watatu wawili ningetaka kuomba nao mbio mbio ndio tutoe sadaka. Ningetaka kuomba na familia yangu, ningetaka kuomba na Njaki, wewe Njaki, ningetaka kuomba na Han, ningetaka kuomba na Nehema.